Huko katika eneo la Golan Heights ambalo linakuwa liko Syria, linalokaliwa kimabavu na Israel, limefanyika shambulizi la rocket, shambulizi ambalo limepelekea vifo na majeruhi kadhaa, ambapo zaidi ya watu 9 kwa mujibu wa ripoti mbalimbali kutoka kwenye vyombo vya habari vya Israel, zaidi ya raia 9 wameuawa ikiwemo watoto. Lakini mbali na hivyo pia kumekuwepo kuna majeruhi zaidi ya 30 raia wa Israel ambao wanakaa sehemu hiyo. Kama nilivyosema, Golan Heights ni sehemu ambayo imekuwa inakaliwa na Israel kwa muda wa miaka mingi sasa, tangu ambavyo ilishinda vile vita vya Yom Kippur na kuweza kuwa wameingia na kulikalia eneo hilo la Golan Heights. Na baada ya hapo, mbali tu na kulikalia, wamekuwa wakiruhusu makazi ambapo raia mbalimbali wa Israel wamekuwa wakilikalia eneo hilo la Golan Heights. Sasa masaa kadhaa yaliyopita kumekuwa kuna shambulizi la rocket. Shambulizi hili lililenga eneo ambalo watoto wadogo wanachezea, yani kwenye uwanja wa kuchezea mpira, uwanja ambao watu wanachezea mpira. Sasa eneo hili kulikuwa kuna watoto kama nilivyosema wamejeruhiwa, lakini mbali na hivyo kumekuwa kuna majeruhi wengine au wa shambulizi hilo. Sasa nani muhusika wa shambulizi hili? Hezbollah ndo tumejua wamekuwa wanawashambulia sana Israel, lakini Hezbollah wenyewe wamegoma, wanasema wao sio ambao wameshambulia eneo hilo la Golan Heights, ambao tunajua pia Hezbollah siku kadhaa mbali na kuwa wameshambulia kule kaskazini mwa Israel, kusini mwa Lebanon kule mpakani, lakini amekopo kuna siku kadhaa zilizopita alishambulia pia eneo hilo la Golan Heights. Lakini mbali na hivyo, kama Hezbollah amekataa, wao ndo wamekataa kuhusisha. Kina nani tena wanaweza kuwashambulia? Au sio wengine pia ni baadhi, kumekuwa kuna mashambulizi ya wanamgambo ambao wanakuwa wanapatikana nchini Syria. Nchini Syria kumekuwa kuna wanamgambo ambao nao wamekuwa wakielekeza mashambulizi yao nchini Israel kwa siku kadhaa, lakini tangu kulivyoanza vita, lakini kwa muda mrefu sana wamekuwa wakishambulia Israel kwa rocket, drone na aina nyingine za mashambulizi. Imekuwa ni habari mbaya sana ambayo imepelekea vifo vya raia wengi sana hawa ambao pengine wengine hawana hatia kabisa, watoto na raia wengine ambao hawahusiki, sio wanajeshi kusema wao labda ndio wanaopigana.
Get in the know, come on and get